Naam, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni furaha iliyoje siku kama ya leo, siku ambayo Swahili Media Network imeweza kutembelea baadhi ya maeneo, na leo hii tumekita moja kwa moja, tumemtafuta ndugu yetu ambaye yuko huko Leicester, ambaye kwa jina anaitwa Bwana Naji au Najim, ambaye ni mmoja katika watu ambao waliopambana kuhakikisha kwamba jengo au msikiti ambao uliokuwa uko katika matengenezo muda mrefu umefikia tamati kwa 100% na kadhalika. Swahili Media Network tulipenda kujua, basi leo hii tuko naye moja kwa moja, tutamkaribisha aweze kujitambulisha na atuambie yeye ni nani katika harakati hizi za Masjid Nur. Karibu ndugu yetu katika studio hii ya Swahili Media Network.
Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, mimi kwa majina naitwa Najim Nagi na mimi katika An-Nur Community Leicester ni mshika fedha na vile vile ni mdhamini, na kwa wakati huu wa upande wa ujenzi nilikuwa msimamizi mkuu, lakini hususan mimi ni mshika fedha na mdhamini wa An-Nur Community Leicester.
Naam, asante sana. Kwanza kabisa tukushukuru wewe kwa kuitikia mwaliko ambao Swahili Media Network imekupatia. Kwa jina langu naitwa Amur Msema, ambaye leo hii kuna yale ambayo waumini ambao wengi asilimia kubwa kutoka Leicester walipenda kujua au kufahamu kutoka kwenu nyinyi viongozi au katika kinywa chako ukiwa kama mmoja ya kiongozi, tuna imani hiyo kwamba mengi utakayotueleza ni yale ambayo walikuwa wanategemea. Na kwa ufupi kabisa, tupe historia ya jumuiya ya An-Nur Community Leicester.
An-Nur Community Leicester ni jumuiya ambayo imeanzishwa sasa kwa kipindi kirefu, nikisema toka mwishoni wa miaka ya 90 kuja 2000, na community hii imeundwa na watu tofauti waliotoka kwenye upande wa East Africa Mashariki, ama naweza kusema mkanda wa Afrika Mashariki, nchi zilizopo pale ambaye ni Tanzania ikijumlisha na Zanzibar pamoja na Kenya na Uganda, Burundi, Rwanda. Kwa hivyo hii community ni watu ambao walijiunga pamoja kuiunda jumuiya ambayo ilifikiria kwamba italeta maendeleo kwenye mji wa Leicester na kuweza kusaidiana kwa mambo mengi ambayo yanahusisha masala ya kidini vile vile na kidunia.
Naam, shukran al-akhi Naji. Naam, kama ulivyotufahamisha kwamba Masjid Nur imechanganya mataifa mbalimbali na tumezoea katika nchi yetu hii ya Uingereza ambako ndiko tunaishi. Tumeona misikiti ya Bangladesh, misikiti ya Pakistani, misikiti ya Somali na misikiti kadhalika kadhalika kutokana na mataifa yao. Na baadhi ya misikiti au misikiti yote kwa ujumla, wengi wao wanazungumza lugha za kwao. Ukienda kwa Bangladeshi wanazungumza Kibangladeshi, aidha katika hotuba ya Ijumaa au katika taarifa za misikiti. Katika misikiti ya Wasomali kadhalika, ukienda katika misikiti ya Wayemen ni Kiarabu tunafahamu, ndio lugha ambayo ndio lugha yetu sisi Waislamu na ndio lugha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, katika Masjidi Nur ni mpango gani au huoni kwamba unaleta changamoto fulani hivi katika kupeleka message kwa waumini ambao asilimia kubwa ni Waswahili, lakini kuna mchanganyiko kama ulivyosema. Tunajua East Africa kama ulivyosema Burundi, Rwanda, Congo ambao wanazungumza lugha ya Kiswahili. Je, wale mataifa mengine kama kuna Yemen wanashiriki katika ibada, kuna Wahindi, wa Bangladesh, wa Pakistani, vipi hapo changamoto yake inakuwaje? Lugha gani ambayo kubwa, lugha mama inayotumika katika kupeleka message kwa waumini?
Naam, kusema la kweli, kwanza niseme ni bahati kubwa kwamba eneo tulilolipata kutengeneza msikiti wetu tumeweza kutembelewa na matabaka tofauti ambayo wapo Waarabu kama ulivyosema, ambao ni kutoka kwenye nchi kama Yemen, waliotoka Masri, waliotoka Saudi Arabia, mbali na sisi wenyewe wenyeji tunatoka East Africa. Kwa hivyo kwenye upande wa kutaka kuwasilisha ujumbe ama taarifa ama wakati wa panapokuwa na mihadhara ama vile vile siku za Ijumaa kunapokuwa na hutuba inapotolewa. Ni jambo ambalo lililofikiriwa kwa kina ili kuhakikisha kwamba waumini wote wanaweza kupata ujumbe bila matatizo yote. Kwa hivyo kwa mpangilio huu tuliofanya, lugha ambayo tunaitumia sana katika kuwasilisha taarifa zetu ama ujumbe ni Kiingereza. Hivyo basi ili kuhakikisha kwamba hakutokuwa na matatizo yote, ingawa misikiti mengi tunayaona zile jumuiya zao wanatoa kwa lugha zao, lakini tumeonelea kwamba kwa kuwa sisi wenyewe ni watu ambao tumeweza kuja hapa muda mrefu na lugha tunaifahamu vizuri, basi ni vyema kwamba tutaweza kueleza maelezo yetu ama ujumbe ambao tunataka kuwasilisha kwa waumini iwe kwa lugha ya Kiingereza.
Naam, shukran Al-Akhi Naji. Je, katika uendeshaji wa jumuiya hii unatumia kanuni gani na utaratibu wowote, yani like kuwa labda kuna wanachama ambao mtu labda wanachama, tumezoea mwanachama anatakiwa kulipia jambo. Kila Mswahili au Muislamu aishi Leicester anahesabiwa kuwa ni mwanachama katika jumuiya hii ya community ya An-Nur?
Nikija upande huo labda ni kukosoe kidogo, tutotumia neno wanachama, tutatumia neno wanajumuiya, kwa sababu sisi ni community ambayo imejileta pamoja, na kusema la kweli kwa muda mrefu tumeweza kulizungumzia jambo hili la wanajumuiya, kuna mikakati gani ambayo tunafanya kama tunavyoona sehemu nyingine tofauti. Kwa sasa tumekuwa tu watu tunaojiita wanajumuiya, lakini hapajawekwa mikakati maalum ama kanuni zozote za kusema kwamba pawe na mchango maalum ambao watu watakuwa wanachangia ili kuwaweka wao kwenye nafasi ya kusema huyu ni mwanajumuiya na kumpa haki zake yeye kuweza kuchangia kwa jambo lolote lile ambalo pengine anahisi linafaa lifanyike kwenye jumuiya. Lakini ni taratibu ambazo tumeziweka kwenye mstari sasa, kwa kuwa tumeshafungua masjid tena na uongozi unafanyia kazi jambo hili, kwa kuwa tuna mambo mengi na mipangilio mengi ambayo tumeyaweka kwa siku za mbeleni ili kuhakikisha pana maendeleo makubwa sana. Kwa hivyo kwa sasa tu niseme ni kwamba hakuna jambo lolote ama kanuni zozote zilomwekea mwanajumuiya kuonyesha kwamba aweke ama atoe malipo fulani ya kumfanya yeye kuwa mwanajumuiya halisi kwenye jumuiya yetu ya An-Nur.
Naam, shukran Bwana Naji. Nafikiri wasikilizaji wamekusikia the way ulivyoelezea kwamba si wanachama wanahesabika waumini wa maeneo yale au wa msikiti ule ni wanajumuiya. Kwa maana wanajumuiya imeweka jumuiya zote, anaweza kaja mtu yoyote, lakini kama neno ukiweka wanachama, maana yake wanaokubalika ni wale wanachama tu kufanya ibada na sio lengo la kufanya sehemu ya ibada ikawa ni sehemu ya chama. Naam, tunajua lengo katika misikiti mingi au lengo madhumuni ya kufungua msikiti au kujenga msikiti sehemu, lakini lengo kubwa ni kuweka msingi wa madrasa, na tunajua takriban miaka miwili kulikuwa kuna madrasa pale. Kwa hiyo baada ya harakati za ujenzi ilipoanza, madrasa ikafungwa. Sasa sijui kulikuwa na utaratibu gani wale wanafunzi walikuwa wanasoma pale, mlitumia njia gani ili waendelee ile elimu ya Qur'ani kupitia usimamizi wenu, au walikwenda wapi ili waweze kukeep yale ambayo wamefundishwa wasiyasahau? Na sasa jengo limeshakamilika. Je, kuna utaratibu gani mnaofanya kwa wale wanafunzi wenu kwa miaka miwili mlivyowakosa?
Naam. Naam, swali zuri sana, na kusema la kweli hiyo ni katika mojawapo ya changamoto ambazo zilitukabili wakati tunafanya maamuzi makuu ya kusema kwamba jengo sasa litakuwa katika hali ya kufungwa ili lifanyiwe ukarabati. Kwa hivyo ilifanya madrasa ambayo ilikuwa inaendeshwa hapa kusimama isiweze tena kufanya kwenye jengo hili kwa kuwa hakutokuwa na usalama ama hakutowezekana kufanyika shughuli hizo kwa kuwa jengo zima litakuwa kwenye marekebisho. Kwa hivyo kilichotokea ni kwamba walimu wa madrasa hii pamoja na uongozi walikaa chini na wakaonelea kwamba wanafunzi watapelekwa kwenye eneo lingine na kuendeleza masomo yao.
Kwa hivyo kulikuwa na sehemu mbili ambayo ilikuwa zinafanya harakati hii, ambayo ilikuwa madrasa yenyewe ambayo ni Madrasatun Nur, ambao walikuwa na sehemu walifanya, na baadhi ya wanafunzi walikwenda kwenye sehemu nyingine ambayo ni madrasa inaitwa Al-Haramain. Lakini vile vile hii ilikuwa ni madrasa ambayo ni ya watu wa kutoka jumuiya yetu walikuwa wanafundisha. Kwa hivyo kiupande wa masomo, alhamdulillah, watoto waliweza kuendelea na masomo yao bila matatizo yote, na alhamdulillah vile tumemaliza harakati hizi za ujenzi na tumerudi kwenye jengo, madrasa itarudi kwenye jengo lake la Masjid An-Nur, ingawa sasa madrasa zipo kwenye likizo na watoto wamepewa nafasi ya mapumziko, tukitarajia mwezi wa 9 insha Allah taala watarudi kwenye jengo na kuendelea na masomo yao.
Naam. Bado na hamu ya kutaka kujua mengi, na pia wasikilizaji wetu au watazamaji watakaotazama klipu hii watapenda kujua mengi ambayo yatawafurahisha zaidi, na imani kwamba yatawafurahisha kwa sababu jengo tumeliona. Naam, nakumbuka katika siku za awali katika mazungumzo au mipangilio ya ujenzi tuliambiwa kwamba ujenzi ungechukua miezi 6, lakini kwa bahati mbaya umechukua miaka 2. Hii ilitokea changamoto gani katikati hapo?
Unajua, katika harakati za ujenzi mambo mengi yanatokezea. Kuna pengine matatizo ya kupata permission kutoka kwa serikali ya ndani kama local authority naweza kusema. Vile vile kuna matatizo ambayo yanakuja kutokana na mafundi. Mara nyingine kunakuwa na matatizo ya naweza kusema materials, bidhaa ambazo zina kwa wakati ule mara nyingine zinakuwa zinakosekana ama zinakuwa zimepanda bei. Kwa hivyo kile kiwango pengine mlichokisia ama mlichokipanga kinakuwa sivyo tena kama mlivyoelewana awali. Kwa hivyo wakati tulifanya mipangilio haya ni kwamba mkandarasi alivyochukua hii nafasi ya ujenzi alituambia kwamba ni miezi 6, na tulivyofunga jengo hili kwenye mwezi wa 5 2023 tukitarajia kwamba mwisho wa mwaka litakuwa tayari, lakini kitu kilichochelewesha mwanzo ilikuwa ni idhini kutoka kwa Leicester City Council ambao ilichukua karibu miezi 3 mpaka 4. Kwa hivyo kuja kupata hiyo idhini ilikuwa tena kwenye mwisho wa mwaka ambao kwenye mwezi wa 11 wa 2023. Kwa hivyo harakati zilivyoanza hapo tena ikatupeleka sisi mpaka 2024. Tena hapo yakatokezea matatizo mbalimbali, kwamba matatizo ya fedha ambayo ndio ilikuwa ni changamoto kubwa sana, na nikigusia tu labda ni kidogo ni kwamba kulikuwa na ahadi ama kulikuwa na matumaini kwamba baadhi ya wafadhili ambao wanatoka nchi ya nje wangeweza kutusaidia, lakini kwa bahati mbaya pakatokezea matatizo kidogo, aidha labda ni wao wenyewe walikuwa na shughuli ambazo ama dharura ambazo zilizotokezea. Kwa hivyo kilichotokezea ni kwamba kamati na uongozi ikabidi ije tena pamoja kushauriana ili kuja na harakati nyingine, na harakati zenyewe ilikuwa kuanza mipangilio ya kuchangisha ambayo tulizunguka miji tofauti, misikiti tofauti, iwe ndani ya Leicester, nje ya Leicester, naweza kusema Uingereza kwa jumla. Basi hapo ikatuchukua sisi tena karibu miezi 8 mpaka 10 ya kuweza kuhakikisha kwamba tumeweza kuzipata hizi pesa ndio ujenzi upate kuendelea. Kwa hivyo hizo ni katika changamoto ambazo zilizotokezea, na baada ya hapo ni vile vile nichangie kwamba baada ya kupata pesa ama fedha tena za kuweza kuendelea na ujenzi, wakati huo ikawa materials tena zimeshaongezeka bei, kwa hivyo ikawa tena kujivuta hapa na pale, lakini alhamdulillah ala kulli hal tukafikia sehemu ambayo tukawa na nafasi ya kuendelea mpaka kumaliza jengo letu ambao alhamdulillah waumini sasa wanafurahikia kuja kufanya ibada.
Naam, Waswahili wanasema penye wengi pana mengi, na wewe ukiwa kama ni miongoni mwa viongozi wa Masjidi Nur, na taarifa za awali kama nilivyogusia kwamba jengo ni miezi 6 litakuwa limekamilika, lakini likavuka zaidi ya miezi 6. Je, mliwafikishiaje ujumbe wanajumuiya ili waweze kuridhia kwa kile mlichowaambia? Maana unajua katika masuala ya pesa mengi hayakosi kuzungumzwa na yanazungumzwa. Je, ili wanajumuiya waridhie kwamba ujenzi wetu huu kutokana na 1 2 3 hautaweza kukamilika kwa muda ambao tumewaambia, lakini tuwe wavumilivu. Je, walilipokeaje hili?
Kusema la kweli, hicho ilikuwa ni kitu ambacho kilileta naweza kusema sintofahamu kwa watu wengi, kwa kuwa walihisi kwamba hili jengo lilikuwa liwe tayari kwa muda fulani, lakini limechukua zaidi ya vile walivyotarajia. Lakini kama tunavyosema kwamba changamoto zinakuwa nyingi kwenye mambo ya ujenzi, na vile vile tukumbuke kwamba mwanadamu anapopanga lake, naye Allah ana mipangilio yake. Kwa hivyo sisi kama viongozi na mimi mwenyewe kama msimamizi mkuu tukajua kwamba hii ni kadari yake Allah, lakini vile vile ni kwamba siku zote changamoto zinapotokezea kama hivi, panahitajika kuwe na hikma namna utakavyowasilisha huu ujumbe ama taarifa kwa wanajumuiya, ingawa wengine watakuwa wanaridhika nao, wengine itakuwa bado panakuwa na matatizo ya kufahamu, na hivyo kwamba panakuwa na majadiliano na mapengine wengine kuleta shutma. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vinahitaji kwa kiongozi kuweza kuyavumilia haya yote, kwa kuwa inakuwa sio rahisi, na tumeweza kueleza mara nyingi kwamba ujenzi unaendelea na utamalizika siku fulani, na tukabadilisha mara kadhaa. Ni kitu ambacho lazima tukiweke wazi, hatuwezi kusema uongo. Tuliweza kubadilisha kama si chini ya mara 5 kwamba tunamaliza wakati fulani, then inakuwa haimaliziki, tunasogea tena. Lakini ilikuwa tayari Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua ni siku gani ile mwenyewe amependelea tuje tufungue ujenzi jengo letu baada ya ujenzi. Na ilikuwa ni kama neema, siku iliyofunguliwa, ulipofunguliwa msikiti ilikuwa tarehe 1 wa mwaka huu mpya wa Kiislamu, tarehe 1 ya Muharram 1447. Kwa hivyo alhamdulillah ala kulli hal, ilikuwa sio safari nyepesi, lakini vile vile ilileta faraja mwishoni.
Naam, shukran ndugu yetu Bwana Naji. Mimi nilikuwa ni miongoni mwa waliohudhuria siku ya ufunguzi, na ama kwa hakika jengo nimeliona dogo, lakini alhamdulillah ukiliona muonekano wake basi unasema kwamba waliopambana wamepambania. Wewe ukiwa kama kiongozi na uongozi una tabaka mbalimbali, kuna kiongozi lakini mshika fedha, kuna kiongozi ambaye yeye anasimamia jengo tu, kufungua na kufunga wakati mwafaka wa ibada. Je, Bwana Naji, turidhishe tujue wewe katika harakati za ujenzi na usimamizi wa msikiti ulikuwa kama nani? Maana nimesikia pembeni pembeni kwamba wanasema kuna engineer hapa. Sasa sijui yajua engineer, basi wasikilizaji wanataka kujua huyu aliyekuwa mbunifu katika masuala ya decoration na msikiti ule ni nani, au wewe nafasi yako ni?
Mimi wakati tunakuja na maamuzi ya kutaka kufunga jengo kwa kuanza harakati ya marekebisho ama ya ukarabati, mimi mwanzo nilipewa nafasi ama nilichukua nafasi kama msimamizi mkuu ama niseme project manager, ambao nitakayeweza kuhakikisha nitaleta mkandarasi ambaye atakayekuja kufanya kazi. Sasa katika upande wa kubuni namna tutakavyolitengeneza jengo letu, ni kitu ambacho mimi wasipendelee kukizungumza, lakini kwa kuwa ni swali umeuliza na ni watu pengine watataka kujua, mambo mengi ambayo yaliotengenezwa ndani ni mimi ndo nimekuja na hizo idea ama hizo mbinu ambazo ningependelea ziwepo, lakini vile vile nilishauriana na wenzangu kabla kitu chochote kifanyike kwamba je, mnaonaje, huu ndo muono ambao tunafikiria ufanyike, na nimeshauriana na mkandarasi. Kwa hivyo wao na wao pia walikuwa wakinipa ushauri, kwa sababu katika jambo lolote vile kushauriana ni kitu muhimu. Hata kama wewe unahisi kwamba kitu kiko sawa, lakini inabidi ushauriane na wenzako, kwa sababu katika uongozi hasa kwenye Quran, naweza kugusia tu kidogo, Malkia Balkis alikuwa na washauri wake, ingawa yeye tena alikuwa na kingdom, sio sisi tena tuna jumuiya tu ndogo. Yeye alikuwa na kingdom, lakini alikuwa na washauri na alikuwa anawaambia, kuna aya alikuwa anawaambia washauri wake, audhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhal malau aftuni fi amri law kuntu katiyatan amran hatta tashhadun.
Enyi washauri wangu, hebu nisaidieni. Wakati ule Nabii Suleiman alimletea yeye barua. Ni mfano tu wa kusema kwamba kiongozi ni vyema sana kutaka ushauri kwa jambo lingine lolote. Kwa hivyo yeye alikuwa hatoi maamuzi yote mpaka apate ushauri. Kwa hivyo alikuwa anaambia washauri wake, hebu nishaurini mimi, sijawahi kukata amri yote mpaka nyinyi niwashuhudishe ama nipate ushauri kwenu nyinyi. Kwa hivyo katika yale mambo mengi ambayo mimi nilikuwa nafikiria kwamba yafanyike, ilikuwa napitia kutoka kwa viongozi wenzangu, na wao wananipatia ushauri, na wao pia wananieleza kwamba okay, labda uongeze kitu fulani ama upunguze kitu fulani. Lakini kwa mambo mengi ambayo naweza kusema kwamba hili jambo mpaka limekuwa, alhamdulillah ala kulli hal, nimejaribu kwa kadri ya uwezo wangu na kwa nguvu zake Allah, ndio mpaka tukalifikisha hapa.
Naam, asante sana akhi Naji kwa maelezo ambayo na imani wote watakaosikia watakuwa wameridhia na wamefurahishwa kwa jinsi ulivyoweza kutufahamisha au kutiririka. Naam, baada ya ufunguzi wa jengo tumesikia hayakosekani maneno kama nilivyosema kwamba watu wangependa, kwa sababu wanaona uongozi upo muda mrefu katika jumuiya yenu. Je, kuna utaratibu gani wa labda kuna utaratibu wa kila baada ya miaka fulani kufanya uchaguzi, kuweka viongozi mpya, au vile vile kuna damu changa, vijana ambao wameshakuwa, watu wamezaa na vijana wamekuwa, washakuwa level ambayo na wao wanatakiwa washirikishwe katika jumuiya zetu sisi za Waswahili au za misikiti. Je, kuna utaratibu gani katika kufanya uchaguzi au namna gani? Au je, mmewafikiriaje vijana katika kuwaunganisha kuwa miongoni mwa viongozi wa msikiti?